Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa TBC Online, bado tuko kwenye geti la kuingilia mashabiki wa soka, hasa hii timu ya wananchi, na leo wanaenda kushuhudia na kuadhimisha siku yao ya wananchi. Mambo mengi yanafanyika ikiwa ni pamoja na kutambulisha kikosi chao ambacho kitawakilisha kwenye msimu huu wa mwaka 2021 2022 hapa kwenye mechi za kitaifa na kimataifa. Cheki foleni hiyo, ni foleni ya mashabiki wanaendelea kuingia uwanjani na tayari kuendelea kufuata utaratibu kwenda kujua ni kitu gani wanaenda kutambulishwa leo. Niko na mashabiki, nitaendelea kupiga nao stori mbili tatu. Eh bwana, mambo vipi?
Safi, hali yako?
Hebu niambie unaitwa nani kwanza?
Naitwa Masudi Abdalla Likonda
Umetoka hapa hapa mjini au umetoka wapi?
Mbagala.
Kutoka Mbagala. Tunaona mmetokeza kwa wingi sana kuingia uwanjani leo na mnatambulishwa kikosi chenu ambacho kitawakilisha mwaka huu. Hebu niambie matarajio yako ya kikosi cha Yanga mwaka
Mimi sina wasiwasi na kikosi changu mwaka huu. Tunatarajia tutaanza kucheka leo mpaka wakati ujao. Labda wenzetu tu
huu. Kwenye mashindano ya kimataifa, mechi kubwa kabisa ambayo mnaanza nayo mnakutana na Liver. Matarajio yako ni yapi kwenye gemu yenu ya Yanga na Liver? Ukiangalia ile ni timu kubwa sana.
wasiwasi kidogo kwao, lakini wakishafika hapa shughuli wataiona.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi kabisa,
Lakini ile wanasema ni timu kubwa sana kwa Afrika.
hata iwe nani. Unakumbuka Zamalek ikapigwa, Al Ahly ikapigwa hapa na Simba, na ile ndio timu yetu bingwa ya kimataifa mara kadhaa, lakini imekuja imelia hapa. Sasa huyo unayemsema huyo naye atakuja ukiona cha moto kama hao wengine.
Ya mtazamaji wa TBC Online, inaendelea kupiga stori mbili tatu na mashabiki wa Yanga ambao wako kwenye foleni wanaingia uwanjani. Mambo vipi?
Safi, nakwaje babu?
Hebu niambie unaitwa nani na umetoka wapi?
Naitwa Ramadhani Rajabu, natokea Lugoba.
Goba.
Lugoba Chalinze.
Nataka uniambie matarajio yako kwenye game ambayo mnakutana nayo ya kwanza ya kimataifa, Yanga na Liver. Matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu ni ushindi tu. Yanga ushindi kama kifo. Yaani lazima washinde.
Na wasiposhinda?
Lazima washinde, haiwezekani bila kushinda. Lazima washinde.
Na kukumbusha tu kwamba hilo ni timu ambayo iko kwenye renki za juu sana sasa hivi kimataifa. Una wewe Yanga uko kwenye level fulani, wewe kipi kinakupa jeuri kwamba lazima ushinde?
Mimi lazima niwe na jeuri kutokana na usajili niliofanya. Najiamini kwa asilimia zote 100. Hatusiachi hata asilimia 1, 100. Nashinda kwa ushindi wa asilimia.
Utaratibu unavunjwa, mashabiki wa Yanga wanaamua kuvunja utaratibu na wanapanda kwenye fesi kwenda upande wa pili. Lakini mimi nafikiri hii masuala si busara sana, lakini sijajua kwa nini inawapelekea wao kutaka kuvunja kuruka ukuta na fesi kwa ajili ya kwenda huko. Hebu tupate wawili ambaye miongoni mwao ambao wanafanya maamuzi hayo. Eh bwana, mambo vipi?
Shwari brother.
Eh bwana, kwa nini unataka kuruka fence?
Mwanangu mimi kama mimi hapa nimefika tangia asubuhi alfajiri saa 2, lakini mpaka saizi sijaweza kufanikiwa kuingia.
Kwa hiyo ndio unaamua kuruka. Unafikiri kwa nini unakwama kuna kuingia?
Hapana, maana pale sitofahamu pale watu wanauana, watu kama unavyoona pale, yani mambo si shwari.
Sawa, mtazamaji huyo alikuwa anataka kuruka fence lakini ameshindwa. Ngoja tuulize. Eh bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Kwa nini unataka kuruka ukuta?
Shida kubwa mno, watu hawataki kufungua mlango, geti kubwa hawataki kufungua watu.
Shida ni ipi?
Watu wanaamua kuchukua uamuzi kwa sababu watu hawataki kufungua geti. Watu ya ni sahi kutokana na hali yenyewe halisi inabidi tufanye hivyo.
Lakini huoni kwamba unaweza kaumia pale? Sasa mtazamaji, kama unavyoona wana mashabiki wa Yanga wameamua kutokuwa na uvumilivu na kupanda ukuta na wanaenda upande wa pili. Hebu jitazame mwenyewe, wao wanafanya haya. Unafikiri kiusalama inakuwaje? Ngoja nizungumze na huyu mwingine ameshindwa kupanda ukuta. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh.
Inakuwaje?
Fresh.
Mbona unataka kuruka ukuta?
Mageto anafunga sana.
Kwa nini?
Watu wamejaa sana.
Yaani watu kujaa ndio unaamua kupanda?
Eh.
Kule mageti tuingie ndani tangia asubuhi na watoto tuko tufanyia hivi. Na leo timu yetu ndo tuna nini nayo? Eh? Mbona wanatufanyia hivi? Kwa nini tangia asubuhi tu tuko hapa mpaka saa hizi?
Lakini naona foleni, naona kuna foleni.
Haijalishi muda wote wamekaa pale.
Mwanzo foleni ilikuwepo vizuri, tumefika pale unashangaa wameondoka, wamefunga milango.
Shida uwanja una mageti mengi blaza, uwanja una mageti mengi, limefunguliwa geti moja ili baadaye waje watuambie sijui uwanja hujajaa.
Milango watu wamefunga pale. Yaani pale mbele pale milango watu wamefunga.
Kinachotokea watu wamevunja mageti, watu washavunja mageti.
Watu mwisho wa siku wanapaa juu hapo na wana nini?
Sawa.
Utaratibu mbovu kabisa. Hata wametoa hela zao kukata tiketi, afu sasa hivi utaratibu mbovu kabisa.
Utaratibu unavunjwa, mashabiki wa Yanga wanaamua kuvunja utaratibu na wanapanda kwenye fesi kwenda upande wa pili. Lakini mimi nafikiri hii masuala si busara sana, lakini sijajua kwa nini inawapelekea wao kutaka kuvunja kuruka ukuta na fesi kwa ajili ya kwenda huko. Hebu tupate wawili ambaye miongoni mwao ambao wanafanya maamuzi hayo. Eh bwana, mambo vipi?
Shwari brother.
Eh bwana, kwa nini unataka kuruka fence?
Mwanangu mimi kama mimi hapa nimefika tangia asubuhi alfajiri saa 2, lakini mpaka saa hizi sijaweza kufanikiwa kuingia.
Kwa hiyo ndio unaamua kuruka. Unafikiri kwa nini unakwama kuna kuingia?
Hapana, maana pale sitofahamu pale watu wanauana, watu kama unavyoona pale, yani mambo si shwari.
Sawa, mtazamaji huyo alikuwa anataka kuruka fence lakini ameshindwa. Ngoja tuulize. Eh bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Kwa nini unataka kuruka ukuta?
Shida kubwa mno. Watu hawataki kufungua mlango, geti kubwa hawataki kufungua watu.
Shida ni ipi?
Watu wanaamua kuchukua uamuzi kwa sababu watu hawataki kufungua geti. Watu ya ni sahihi kutokana na hali yenyewe halisi inabidi tufanye hivyo.
Lakini huoni kwamba unaweza kaumia pale? Sasa mtazamaji, kama unavyoona wana mashabiki wa Yanga wameamua kutokuwa na uvumilivu na kupanda ukuta na wanaenda upande wa pili. Hebu jitazame mwenyewe, wao wanafanya haya, unafikiri kiusalama inakuwaje? Ngoja nizungumze na huyu mwingine ameshindwa kupanda ukuta. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Inakuwaje?
Fresh.
Mbona unataka kuruka ukuta?
Mageti wanafunga sana.
Kwa nini?
Watu wamejaa sana.
Yaani watu kujaa ndio unaamua kupanda?
Eh.
Kule mageti tuingie ndani tangia asubuhi na watoto tuko tufanyia hivi. Na leo timu yetu ndo tuna nini nayo? Eh? Mbona wanatufanyia hivi? Kwa nini tangia asubuhi tu tuko hapa mpaka saa hizi?
Lakini naona foleni, naona kuna foleni.
Haijalishi muda wote wamekaa pale.
Mwanzo foleni ilikuwepo vizuri, tumefika pale unashangaa wameondoka, wamefunga milango.
Shida uwanja una mageti mengi blaza, uwanja una mageti mengi, limefunguliwa geti moja ili baadaye waje watuambie sijui uwanja hujajaa.
Milango watu wamefunga pale. Yaani pale mbele pale milango watu wamefunga.
Kinachotokea watu wamevunja mageti, watu washavunja mageti.
Watu mwisho wa siku wanapaa juu hapo na wana nini?
Sawa.
Utaratibu mbovu kabisa. Hata wametoa hela zao kukata tiketi, afu sasa hivi utaratibu mbovu kabisa.